Kwa hivyo, na tunataka pia watu wapate huduma sahihi, kuleta walimu wazuri, infrastructure nzuri kama hizi, lakini pia vifaa ambavyo mnaviona hapa, watoto wakija, kila mtoto atakuwa na mipira yake. Sharing itakuwa hakuna unless watakuwa wanafanya drills za pamoja. Usimamizi mzuri, mtoto wako akija atakuwa salama, hataweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Tumeandaa utaratibu mzuri. Kwa hiyo kuna staff, supporting staff kubwa kwa ajili ya hii miradi. Ndio maana pia tumeweka gharama ili kukidhi gharama za uendeshaji wa hivi. Na nichukue fursa hii kuwaalika wazazi wanaopenda watoto wao wajifunze mpira. Tunawakaribisha. Mfumo umetangazwa, wapite kwenye social media za Yanga, lakini pia kuna physical registration ya hapa kituoni. Ukija hapa unaweza kusajiliwa, ukalipa ada, mtoto wako akapewa vifaa, immediately anaanza. Na hii sasa hivi tumeshaanza, tunatarajia kutokana na usajili tutafungua pia vituo vingi zaidi. Nashukuru.
President, tumeona hii sio mara ya kwanza kuwa na Pitso. Labda kwa nini Pitso ndo anakuwa anahusika sana katika tukio yenu na katika tukio hili? Kwa nini Pitso Mosimane?
Umeuliza swali zuri, na Pitso ni si tunamuita na yeye anaitwa hivyo, the Son of Africa. Ni kwanza mmoja katika makocha bora tuliowahi kuwashuhudia wanaotoka Afrika na wakaihudumia Afrika. Hakuna kocha mwenye mafanikio Mwafrika anayemzidi Pitso Mosimane. Najua nyewe ni waandishi, mnaweza kufanya research yenu. Ana CAF Champions League 3 katika mikono yake, si ndivyo? Ana bronze medal 2 za Club World Cup. Huyu ni namba 1 coach in terms of success. Turnaround ya maisha yake, ukija kwenye football amecheza, mmemsikia pale, amecheza Jomo Cosmos, amecheza vilabu vikubwa South Africa, ameenda nje, amecheza national team, amekuja kufundisha, amefundisha vilabu vikubwa Mamelodi Sundowns, na nafikiri ndio kocha pekee kutoka Afrika amewahi kufundisha, especially Sub-Sahara, kuwahi kufundisha Al Ahly. Sidhani kama kuna kocha mwingine kutoka ukanda wetu huu wa Afrika ambao ni weusi amewahi kufundisha club namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo kwanza ni mtu mwenye profile ya juu sana, hilo ni la kwanza. La pili, Pitso ameni inspire kufungua hichi kitu kupitia Young Africans miaka 3 iliyopita. Baada ya kuona anaelekea mwishoni sasa anataka kupumzika, akaniambia project yake inayofuata ni Soccer School, kuhakikisha anapeleka knowledge kwa watoto wadogo kwa ajili ya kujifunza mpira mapema. Miaka 3 iliyopita nilipomwalika, akaanzisha Pitso Soccer School. This is exactly what Young Africans is doing now. Pitso ameweza kudevelop huu mfumo kwa miaka 3, umeshaanza kufanya kazi. Sasa hivi ana mikataba na shule South Africa ambazo anazifundisha, inaitwa Pitso Soccer School. Zaidi ya shule 180 plus or minus South Africa, akiwa anatoa huduma kwa zaidi ya watoto 12,000. Na huwezi kuamini, ukiachilia tu hiyo kwenye kufundisha wachezaji, tumeshaanza kuona wachezaji wanasajiliwa. Kuna mtoto amesajiliwa Mamelodi Sundowns akiwa na miaka 13, anatoka kwenye Pitso Soccer School. Lakini pia hiyo hiyo South Africa amedevelop, ana zaidi ya makocha 90 sasa hivi wanaofundisha youth football. Juzi juzi tumeona record in South Africa, mmoja katika makocha wake hao amesajiliwa na klabu inaitwa Sekhukhune, wote mnaifahamu, inashiriki ligi kuu ya South Africa. Kocha
Today's soccer school, and as a successful coach in Africa, we need to hear your perspective on this about soccer school.
One.
Well, soccer schools is a program for the younger ones. It's a program for the youth. I have the same program in South Africa, but different. Same but different, right? My soccer schools are based inside the schools. So I go inside the schools, right? But there is a program which was there that is like this, that is based outside the schools. So Yanga is doing something that is special for them to build Yanga soccer schools, because I mean all the children want to play for Yanga, right? So you don't look for the child, is to give them an opportunity for program for the youth to start at an early age to play.
Coach, tell us technically what are benefit of this project for Tanzania?
Yeah, we in football, when you talk technical, you're talking one part. It's like you're saying at school, there's mathematics, and then you don't want to talk about biology or geography or any other subject, right? We don't go to school for one subject, right? So Technical part is one of the four cornerstones of football, because there's technical side and there's tactical side, right? You need to know how to defend and how to attack, right? Technical is dribbling, passing, shooting. So you're not going to be dribbling and passing and shooting and then you don't defend or you don't position yourself to receive the ball. So that's the tactical part. Then comes the psychological part where we have players to know, to have courage, to have will to play, to have a desire to play, to encourage them to play, psychology part, right? And we have also the social and life skills part. That is now teamwork. Are you friends with your teammates? How do you respond to the coach talking to you? Do you understand what the team is about? Because we are all a team, right? So football is divided into four corners. The technical that you spoke about, tactical, the physical, which is running, jumping, because you got to overlap, you got to head the ball. That's the physical side, right? The other part is what I've told you, social and life skills.
Kwa hiyo tutatoa fursa ya walimu wetu hawa katika muda wao mdogo watakuwa wana dedicate kwenda kwenye shule mbalimbali. Inaweza kuwa randomly shule fulani ya kijiji ikachaguliwa. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda, tunaenda na vifaa vyetu, tunaandaa session pale kwa ajili ya watoto, na wakati tunafanya hivyo itakuwa inatumika dhamira pia kuscout talent za juu kabisa ambazo hizo talent zinaweza pia kuja kujiunga na sisi. Kwa hiyo tumefungua special window ya watoto ambao hawatakuwa na uwezo kupata huduma hii bure, na hii itapita kwenye mchakato wa approval mpaka huyo mtoto tuone kweli hatakuwa na uwezo wa kulipa, wataingia kwenye hiyo program ya CSR. Kwa hiyo sehemu ya haya mapato ambayo wenzao watakuwa wanalipa wanaojiweza itatumika pia kuwahudumia hao watoto wachache watakaokuwa hawana uwezo lakini wana vipaji.
Asante sana.
Shukrani.
La kusajili, lakini pia tutatoa online platform za watu kusajiliwa. Kwa hiyo tunahimiza watoto wa kike na wa kiume wote watakuwa salama na wote waje kujiunga na programu hii.
Rais, swali la mwisho, je, kwamba je, Yanga Soccer School, je, ni mpango sahihi unaotokana na Yanga Sports Company au ni pengine? Na je, huu mfumo wa Yanga Soccer School unachukua sababu ni uwekezaji mkubwa. Je, huu uwekezaji unakaribisha makampuni mengine mbalimbali ya kuwekeza katika Yanga Soccer School au vipi, kutoka Tanzania na nchi mbalimbali?
Huu ni mradi wa Young African Sports Club ambayo ni timu yetu, wote mnaifahamu, bado hatujafikia kwenye eneo la kuuza share zetu. Kwa hiyo ni mradi wa Young African Sports Club. Lakini la pili umeligusia jambo muhimu, tunataraji kuwa na programs ambazo zinawahusu pia sponsors. Wote mnafahamu hawa ni watoto wadogo. Sisi mdhamini wetu mkuu ni SportPesa ambaye kisheria haruhusiwi kutangazwa kwa mtu ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwaelezea wafanyabiashara na watu wenye brand mbalimbali kushiriki nasi kwenye sponsorship za watoto, kushiriki nasi kwenye program za udhamini. Umeona hapa GSM Water na GSM Drinks wanafanya, lakini pia kuna bidhaa mbalimbali za kusupport watoto. Maziwa ni muhimu kwa ajili ya nutrition za watoto na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nitoe fursa hii pia kualika watu ambao wanataka kufanya matangazo kupitia hizi platform, karibuni sana.